Janga la matope la Hanang na ujenzi wa nyumba za waathirika. Mnamo mwezi Februari mwaka 2023, eneo la Hanang nchini Tanzania lilikumbwa na janga kubwa la maporomoko ya matope. Mvua nyingi zilizonyesha katika eneo hilo zilisababisha mafuriko makubwa na kuanguka kwa udongo baada ya kumegeka kutoka eneo la Mlima Hanang na kupelekea uharibifu mkubwa wa mazingira na makazi ya watu. Matokeo yake, watu wengi walipoteza makazi yao, mali zao na wengine walipoteza maisha. Janga hili lilileta hasara kubwa kwa wakazi wa Hanang. Nyumba ziliharibika, mali zilipotea na familia nyingi zilibaki bila makazi. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya maafa, ilichukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa waathirika wanapata msaada wa muda mfupi na wa muda mrefu. Moja ya hatua muhimu ilikuwa ni kuamua kujenga nyumba 74 kwa ajili ya waathirika wa janga hili. Ujenzi huu ulifanywa na shirika la uzalishaji mali SUMA JKT chini ya uongozi wa Kanali Sadiki Mihayo. Shirika hili lilipewa jukumu la kuhakikisha kuwa nyumba hizo zinajengwa kwa ubora wa hali ya juu na kwa wakati. Baada ya miezi minne ya kazi bila kupoa, hatimaye ujenzi wa nyumba hizo umefikia tamati. Nyumba 74 zimejengwa na kukabidhiwa kwa serikali. Nyumba hizi zenye vifaa muhimu zimetengenezwa kwa kutumia teknolojia bora ili kuhakikisha zinadumu na kuwapatia waathirika makazi salama na yenye staha. Janga la matope la Hanang lilikuwa tukio la kusikitisha lililoleta hasara kubwa kwa wakazi wa eneo hilo.
Tunayo furaha kubwa sana kwa kupokea hizi nyumba leo, kwa sababu kazi ilikuwa sio ndogo wakati ndugu zetu wa SUMA JKT wakifika kwenye eneo hili. Lakini nini kilichowapelekea kuja kufika mpaka kujenga hizi nyumba? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa nzuri aliyoifanya kwenye wilaya yetu ya Hanang. Disemba mwaka jana tulikumbwa na mafuriko ya tope, kwa hiyo hali ilikuwa si nzuri sana hasa kwa wananchi. Miundombinu iliharibika maeneo mbalimbali, lakini pia wananchi walitaharuki. Lakini jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais alifanya kazi kubwa na nzuri kwenye wilaya yetu kuhakikisha kwamba miundombinu pamoja na vitu mbalimbali vya kijamii vinarudi katika hali ya kawaida, hususan wananchi. Amefanya mambo mengi, lakini kubwa kama leo tunavyoona nyumba kama hizi 73 plus 1, kwa maana moja ni ya wenzetu UWT Taifa wa Chama cha Mapinduzi, walimjengea mwanamama mmoja ambaye alijifungua ghafla baada ya lile tukio. Kwa hiyo tunapokea nyumba 74 kutoka kwenye SUMA JKT. Mimi natamani ningekuwa ndo naweza kuchambua hizo tenda au kutoa kama nani kauli. Wilaya yetu ya Hanang tungeweza kuwapenda sana SUMA JKT kwa sababu hawajatusumbua kwenye ujenzi. Hawajasumbua. Kwa utaratibu wote ule ambao wamepewa na halmashauri wameweza kufuata. Na kama kulikuwa kuna changamoto ni ndogo sana. Na ukija ukikagua ukiwaambia wanatekeleza.
Kwa majina naitwa Kanali Sadiki Elias Mihayo, kamanda operesheni wa ujenzi wa nyumba katika eneo hili la Wareti wilayani Hanang mkoani Manyara. Kimsingi eneo hili tunajenga nyumba 73 ambazo leo hii zinakwenda kukamilika kwa ajili ya kuwajengea Watanzania wenzetu waliopata changamoto ya maporomoko ya tope katika maeneo haya ya Hanang. Siri ya ujenzi kwa wakati nyumba hizi ni pamoja na maelekezo tuliyopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Mkunda na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabere. Wao sasa kwa pamoja baada ya kutoa yale maelekezo ya ujenzi iliundwa task force ambayo ilikuwa chini ya Brigedia Jenerali Hassan Mabena na chini yake kulikuwa na Brigedia Jenerali Petro Ngata, ambapo sasa baada ya viongozi hao ninafuata mimi nikiwa operation commander. Pamoja nami nilikuwa na wasaidizi wengine. Kama mnavyofahamu, operation za kijeshi zinakwenda kuanzia ngazi za juu mpaka ngazi za chini kumpata yule mtendaji wa mwisho. Lakini pia tulikuwa na vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambao walikuwepo katika eneo hili la mradi pamoja nasi sasa na mainjinia kutoka jeshini pamoja na shirika la uzalishaji mali la JKT maana SUMA. Tumefanya kazi hizi kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa tunaenda kukamilisha mradi huu.
Kwa jina naitwa Teresia Irafai, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Hanang. Jambo ambalo liko mbele yetu ni ujenzi wa shule ya msingi pamoja na ujenzi wa kituo cha afya ambacho tunategemea baada ya wiki 2 ujenzi utaanza, na tuko katika utaratibu wa kuweza ku organize material ili shule hiyo iweze kujengwa. Ni shule complete ambayo itajengwa hapa, lakini pia kituo cha afya standard kabisa, na fedha hizo zipo na tunategemea kuzipokea siku za karibuni.
Kwa hiyo niwahakikishie wananchi na Watanzania wote kwamba tunaendelea kusimamia zoezi hili kwa ukaribu kabisa pamoja na SUMA JKT ili tuweze kukamilisha kwa haraka na kwa wakati, ili wananchi wetu ambao watakuwa wamehamia hapa waweze kupata huduma hiyo kwa karibu zaidi.
Kwa hiyo kwa ujumla ujenzi huu tuliutekeleza kwa muda ule ambao tulikuwa tumepangiwa kuhakikisha kwamba tunautekeleza. Ujenzi huu tulishirikiana na maafisa askari na vijana, na kama ilivyo dhamira ya JKT katika kuwaendeleza vijana kwamba kuhakikisha kwamba tunapofanya jukumu lolote basi tuna transfer ile knowledge kutoka kwa mafundi wetu, kutoka kwa mainjinia, kwa wataalamu wetu, kwa vijana, ili ile elimu ambayo inapatikana hapa ili iweze kuwasaidia vijana kesho na kesho kutwa ambapo watarudi uraiani waweze kujitegemea katika maisha yao huko uraiani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.